Yanga natokea Mbezi Beach Afrikana. Nashukuru kwa matokeo ya leo kwa sababu hii ni mechi sio ya kirafiki, ni mechi ya ushindani. Kwa sababu sisi tulichokiona kwamba wale mabwana kilichowaponza mabwana zile nguo zao walizovaa. Kwa sababu sisi tukonaga nguo nyekundu pande yetu waga sura yote waga inabadilika vyovyote yani. Siku zote Yanga wakishaona rangi nyekundu waga sura inabadilika. Kilichowaponza hawa watoto zile jezi zao. Alafu sasa sisi wale ndugu zetu KMC ndugu zetu wameshinda mbili na sisi tumeshinda mbili. Kwa hiyo wale mikia wameshinda moja na wale watoto wameshinda moja. Kwa hiyo jezi nyekundu jana na leo ndio ilikuwa siku yao ya kumalizika. Kwa hiyo nasema hivi Yanga sasa ndio ishaanza.
Kama kawaida.
Yaani jezi imewaponza, jezi imewaponza. Madogo je. Madogo jezi imewaponza bwana, au sio bwana? Ili goma lishawaka, yaani kama ni dude, dude la ukweli ukweli. Hawa watu, au sio langu?
Kama Kilimali Makame hapa tunasemaje? Gari limewaka. 3-3 mpaka ligi inaisha, tumemaliza.
Tiririka kama maji.
Tiririka wewe tiririka.
Ndio. Yaani leo tuko vizuri na tuna furaha na hapa tulipo tuko na tawi letu la Mbande Magengeni. Yaani jinsi tulivyo leo, kuna swali moja hapo mtangazaji unaweza ukaniuliza la kuhusu Simba. Kwa nini Simba jana amefungwa na sisi leo tumeshinda? Sisi tuna kawaida moja, wale jana wamewaingiza watu bure. Kwa hiyo wale walivyowaingiza bure wamekuja kupata mambo mengi sana, mamluki walikuwepo wengi na ndio maana wamefungwa. Sisi leo tumetoa hela zetu na tumetoa mitatu yetu kuja kuishabikia Yanga yetu. Yaani hata ifungwe goli 100 Yanga ni ya kwetu, na leo tumepata furaha zaidi ya furaha. Haiwezi kusema acha itue, itatua sana. Hii ndiyo Yanga yetu. Shangilia!